Baby, usiondoke, yeah. Baki na mimi wewe, mazoea yanatap, nami nimekuzoea.
Oya, brother vipi? Unakuaje leo? Nakuna dukani kwangu leo makopo yapo mengi ya kutosha. Eh? Ona ujibu sasa.
Nitakuja.
Kulikoni, mbona unafanya hivyo?
Baki na mimi wewe, mazoea yanatap, nami nimekuzoea.
Kaka. Kaka. Vipi? Kulikoni? Mbona upo hapa?
Na hapo unaponiona mimi ndo kwangu.
Nyumbani kwako? Kivipi labda?
Ni stori ndefu dada yangu. Ila kama naweza nikapata hata msaada wa kunywa maji tu.
Basi sawa. Twende nyumbani nikakupatie maji.
Nyumbani?
Ndiyo. Twende, usiogope. Twende. Twende, mimi nitakusaidia.
Mimi namuogopa mume wako.
Mimi sina mwanaume. Mimi naishi na dada yangu. Twende, usiogope.
Sawa.
Ah, inuka twende. Inuka, usiogope. Twende. Nifuate.
Mazoea yana tabu, nami nimekuzoea.
Karibu. Twende, usiogope. Twende.
Sawa.
Usiogope. Karibu, njoo.
Hapa ndio nyumbani kwenu?
Usiogope. Njoo, usiogope. Karibu. Pita. Karibu. Usiogope.
Kwani wewe hapo unakaa na nani?
Hapana, nakaa na dada yangu. Twende, usiogope, kuwa na amani. Karibu sana. Usubiri hapo nakuja. Dada. Dada.
Be.
Kuna mgeni.
Wewe mgeni gani tena?
Njoo tamu.
Wewe mgeni wangu.
Karibu. Kuwa na amani, sawa? Kwani mnafahamiana?
Subiri kwanza. Wewe tena? Au unautaka? Eh? Au kutosheka? Ehe, na wewe nimekufadhili bado na unataka kuwafadhili wengine?
Dada, mimi mama tu kumsaidia dada yangu. Kumsaidia, ana shida.
Msaada gani? Wewe umesaidiwa na wangapi? Eh? Nakuuliza wewe umesaidiwa na wangapi?
Jamani dada, acha roho mbaya basi.
Nimekufadhili kula na kulala, bado tena nataka nimfadhili na huyu, si ndio?
Basi tumsaidie hata chakula.
Mimi nimekusaidia pa kulala, kula na bado tena unaenda kuleta tena changalakata yako, si ndio? Eh?
Dada, kuwa na huruma.
Huruma gani? Huruma gani? Wewe au unajua ile anatoka wapi?
Dada, acha kuwa na roho mbaya.
Kuna nini kwani hapo?
Ehe, sweet, bora hata umekuja mwenzangu. Maana kuna janga hapo, unisaidie.
Mtu mwenyewe huyu? Haina shida, naona kaumisi huyu. Au anataka nikupe? Haya, ngoja kakupe. Pumbavu.
Baki na mimi wewe, mazoea yana tabu, nami nimekuzoea.
Kaka, mbona unalia?
Sasa kama unaweza ukatoboa maisha yako mimi.
Hapana, usiseme hivyo.
Dada, mimi naweza kama vile dunia nzima inaangukia mimi. Sina bahati kwenye hii dunia. Kila nachokifanya hakiendi. Mimi na bahati mbaya.
Ni kitu gani hasa ambacho kilikusibu mpaka ukawa katika hii hali ulionayo kwa sasa?
Dada, kama nilivyokuambia, ni stori ndefu sana. Mimi ni mzaliwa wa Kigoma. Nilipata bahati ya kwenda Tabora kutafuta maisha. Nikawa nipata nafasi ya kuuza duka. Lakini bahati nzuri nilipata bahati ya kujenga mazoea na binti mmoja.
Akaniambia hii 200,000 nenda sasa yapanda.
Dukani.
Karibu.
Ukifika pale chota mchanga,
Haya, mambo.
Fresh.
ukishachota mchanga
Mzima.
Mimi mzima, unaendeleaje?
alafu uende kwenye makaburi uchote mchanga.
Naendelea vizuri. Naomba biskuti.
Okay.
Ukishachota mchanga, ule mchanga nitakuja kuchanganya na nguo ya
Biskuti. Ah, poa poa. Jamani, mjisikia hapa.
Mambo sa mambo.
kichaa watu 17
Za
Kwema.
ili nikuchanjie, nikutengenezee
200 au za 500?
Gani nzuri?
majivu, ili nitakapochanja ule mguu utaisha na tumbo lako litapona,
Ah, kuna hizi kuna hizi.
Ah, hebu nione zote.
Hizi tamu.
hiyo hela uendelee kupanua biashara.
Ndio umechagua hii. Hii ndio shilingi ngapi?
Hiyo 500, hiyo 200.
Basi nikaondoka nikafanya ile.
Oh.
Wakati naondoka hapo, nikakutana na mama mmoja akaniambia, wewe
Dada karibu.
Sawa, basi
bado
Au
nitachukua hii hapa.
hujapona?
sio?
Nikamwambia mimi bado sijapona, bado naumwa.
Sawa.
Yule mama akaniambia jiunganishe na Live
Haya, kwa heri.
Ah, poa.
Haya, baadaye.
Anti.
mama. Basi nikamwambia bwana, ndugu zangu wanasema yule mzee ni
Pilipili.
Mjomba anakuja mara moja.
sawa tu na mganga wa kienyeji, yaani chakula ambacho
Samahani, hivi baadaye tunaweza tukaonana?
Baadaye leo. Ya saa ngapi?
Ah, muda wote tu mimi hapa namwambia tu wangu kidogo nachomoka na kuja tunaonana.
Wapi sasa tunaenda kuonana?
Popote tu.
Sawa. Taangalia na mimi muda wangu, haina shida.
Ah, sawa.
Basi poa. Haya, poa.
Wewe ni dada fulani hivi, tarabu,
Wachuga.
taratibu. Yeye yani binafsi nikikuona ni kama moyo wangu unaenda kasi. Kwa hiyo
Oi.
Vipi, mbona umesimama dada yetu hapo? Wewe vipi?
Oi sister. Nini unafanya hapo chochooni? Oa, pigo gani hizo unatuletea chochooni? Wewe mwanetu. Kwa leo namwimbisha sister yetu au sio?
Hamna brother, ni tuka na
Wewe hamna nini wewe?
Nini wewe?
Hamna nini sasa? Wewe sister njoo kwanza hapa wewe.
Hapo ngoja
Wewe. Ni pigo gani sisi shakwambia hizi?
Tulia basi.
Mambo mangapi tunakwambia kwa usisimame chochooni?
Ameniita huyo hapa, ameniita. Ni yule
sina chochote brother, sina
Nini una chochote
muuza vitu pale.
chochote.
nini eh?
Kwa amekuita hapa kwa kwambia nini?
Sina hata hela.
Sasa unafanya nini sasa pale?
Wa sister unajua unazingua, unajua hizi pigo unazoleta hizi.
Kaka nisamee, kaka nisamee.
Chenge nyumbani. Chenge nyumbani, shenzi wewe.
Ona, kwa hiyo unamaliza naye.
Oe.
Shida nini sasa pale? Mbona tuelewi eh?
Ah?
Hamna.
Kwa ngoja kwanza. Kwa mwanangu unajiona ile mzee wa kutupia maneno sana nini, unakaa na dada zetu chooni unawaimbisha nini au sio?
Brother, sio hivyo.
Eh?
Sio hivyo.
Hamna nini?
Sema tu niko namuomba tu tubadilishane tu mawazo. Mimi sina nia mbaya na
Wewe mawazo gani unabadilishana na sisi yetu wewe?
Mawazo vipi eh?
Mawazo gani wewe? Eh? Eh?
Wewe
Oe. Angalia.
hapo hivi unadhani shamba.
Poa. Kama ukiendelea kuleta zipigo zako za kimama mama hizi, inaweza kaingia mara saba kwenye utumbo wako. Umeelewa?
Nimeelewa, mnisamee tu jamani.
Eh, mwanangu tunaweza tukafanya kitu kibaya. Oa, siku nyingine tukikukuta mwanangu, tutakutwaa malinda yako. Umeelewa? Tutakuuliza.
Malinda, Malinda.
Utakuwa malinda, eh? Na kutoa malinda unakuwaje?
Nakuwa shoga.
Unakuwa shoga eh? Unafanyaje vidole?
Ah, kumbe unajua eh?
Ah, chenge.
Anajua.
Kwa baada ya hapo ndo maisha yangu yameanza kuharibika.
Pole sana kakaangu, lakini usijali, tutakuwa pamoja, sawa?
Dada, unamaanisha nini kusema kuwa na mimi? Maana mimi nayopitia ni mazito na ni magumu. Sasa ni kama binadamu yote naweza kuyahimili.
Hapana, tuko pamoja,
Dada,
mimi sitokuacha.
Naomba unisikilize kwa makini tafadhali. Sitaki kupitia kwa changamoto kama nazopitia mimi.
Tutapambana wote. Sawa?
Mimi ningeomba tu urudi kwa dada yako ili maisha mengine yaendelee. Mimi nikapambane.
Hapana, mimi siwezi tena kurudi kwa dada. Nitapambana na wewe mwanzo hadi mwisho. Tutasaidiana.
Dada, mimi nakuonea huruma. Nakuonea huruma mno.
Hapana. Usijali.
Dada, mimi jua la kwangu, mvua ya kwangu, kula sijui nakula nini, yani
Sawa, hamna shida. Sisi sote ni binadamu. Sawa kakaangu.
Sawa.
Usijali, tutakuwa pamoja.
Basi mimi naenda kuokota makopo ili nione kama naweza kupata hata kilo kadhaa nikapime tupate chakula.
Basi sawa, twende wote. Sawa, tuondoke wote.
Baki na mimi wewe, mazoea yanatap, nami nimekuzoea.
Hapa unachokiona tugawane njia.
Sawa.
Wewe utapita huku, nitapita huku.
Sawa.
Baadaye tutakutana hapa hapa tena. Sawa?
Sawa, sawa.
Ili tusipoteane. Basi poa.
Haya.
Baby, usiondoke, yeah. Baki na mimi wewe.
Fresh, karibu.
Kama kawa.
Kwa kawaida.
Una biskuti ya chocolate?
Eh, ipo.
Anipatie moja.
Ya bei gani?
Ya 500. Ah, okay.
Asante, karibu tena.
Basi poa, haina shida.
Jerry, hebu simama tuongee. Wewe hebu niangalie. Kila siku nakutumia meseji, hujibu meseji zangu, simu zangu hupokei.
Poa vipi? Kama kawaida hapo au?
Leo tumekutana badala ya tuongee upo busy na simu muda wote toka mwanzo. Hivi shida nini lakini una matatizo gani lakini umekuaje?
Sasa kwa hiyo nikuwaze wewe, niwaze pesa. Mbona nichanganya mwanamke?
Kwa hiyo pesa ndo zinakufanya mimi usinikumbuke, si ndio?
I'm sorry.
Jerry, hebu nisikilize kwanza. Mimi ni pesa. Ah!
Yeah. Baki na mimi wewe, mazoea yanataka, nami nimekuzoea.
Dada, pole.
Jerry, mimi sio kunifanyia hivi je? Mimi unanisukumiza mbele za watu kama hivi kweli mimi?
Baki na mimi wewe,
Mimi kosa langu nini mpaka unanifanyia hivi je? Kweli mimi kosa langu kukupenda.
Basi basi dada yangu, basi basi.
mazoea yanataka, nami nimekuzoea.
Basi nyenyuka dada yangu, basi. Pole dada yangu.
Usiondoke,
Lakini nasikitia kwamba unampenda mtu ambaye hakupendi dada yangu.
baki na mimi
Tatizo nampenda sana kaka wangu. Unajua tumefanya mambo mangapi? Nimeacha kila kitu kwa ajili yake, mimi sio wa kumfanyia hivi.
Dada.
nami nimekuzoea.
Na siku zote dada yangu, mwenye bahati hana huruma, mwenye huruma hana bahati.
Wewe unaonekana na huruma na mapenzi ya dhati, lakini mwenzio hana hayo.
Baki na mimi
Nampenda sana.
Ona chupi yako la thamani inavyodondoka dada yangu.
Nampenda.
Ona.
mazoea yana tabu, nami nimekuzoea
Pole sana.
Sawa, asante.
baby, usiondoke, yeah.
Wengine wana bahati ya kupenda madada wazuri kama wewe.
Baki na mimi wewe,
Lakini mimi hata nipenda makuta makopo. Mimi natamani nipate mtu wa kunipenda.
mazoea yana tabu, nami nimekuzoea baby, usiondoke, yeah.
Ndio kama hivi.
Baby, usiondoke, yeah. Baki na mimi wewe.
Margaret, kulikoni na hali hiyo? Margaret jamani, nimekukuta nini Margaret?
Kawaida tu.
Kawaida? Yaani wewe kuwa katika hii hali unaniambia ni kawaida kweli jamani? Lakini sioni sababu ya kuniambia una kawaida kwa sababu umechafuka, una machupa. Yaani umekuwa kama ni wale watu ambao wanakuta makopo jalalani. Alafu unaniambia ni kawaida. Kweli? Ama kweli ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Yaani kwa hali alionayo dada yako, wewe wakuwa katika hii hali, hustahili kuwa hivi kabisa yani.
Usijali. Ni bora kuishi haya maisha kuliko maisha niliyokuwa naishi kwa dada yangu.
Yaani hayo maisha unasema yanakufaa kweli? Kusema kweli najisikia vibaya sana kwa ajili yako Margaret.
Usijali. Nipo sawa. Mbona mimi haya maisha naona ni maisha sahihi tu kwangu. Kawaida tu. Usijali.
No, huwezi ukasema kawaida Margaret. Margaret. Ama kweli ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Na dada yako naye kakaa tu kweli hali ile.
Baby, usiondoke, yeah. Baki na mimi wewe.
Nimechoka kweli.
Mago, hali imekuwa tete kama unavyoona.
Ndio.
Wewe mzigo mdogo.
Ni kweli.
Sasa kwa unachokiona, naomba nachukua haya kwako tuweke humu.
Sawa.
Sawa.
Ila mimi nimechoka.
Si ndio maana nilikwambia mama wangu, hii kazi yangu ni ngumu.
Sawa, usijali.
Wewe
Natoka pime haya.
Sasa leo tukaangalie kama tutapata chochote kilikusaidia.
Jitahidi basi uwahi sasa.
Sasa kaa hapo sasa, nakuja hapo.
Jitahidi uwahi, nimechoka.
Sisi ukatoka sawa.
Ah, sitotoka tena. Sawa.
Nakuja sasa hivi.
Ah, sawa, jitahidi kuwahi.
Ah, hii si mwanangu. Wewe unafanya nini hapa?
Wewe unasubiri nini? Unafanya nini hapa?
Unasubiri nini? Mbebe. Chukua chapo. Chukua twende. Wewe Junior, tulia. Tulia. Acha changamka mwanangu. Tulia, tulia. Tulia. Tulia hapo. Chapo mwanangu. Chapo.
Basi basi Mage. Mage pole. Binadamu mbona hana huruma lakini. Jikaze Mage, jikaze sawa. Jikaze tu.
Laiti kama ungelikuwa nakupenda singekubali chozi lako la thamani kadondoka.
Tatizo nampenda kakaangu, mimi siwezi.
Ona. Hapana dada yangu. Ona cheki maskini.
Baki na mimi wewe, mazoea yanatap, nami nimekuzoea. Usiondoke, yeah. Baki na mimi wewe, mazoea yanatap, nami nimekuzoea.
Baki.
Nilikwambia bora rudi kwa dada yako. Una yote ambayo nakukuta. Yote ni kwa sababu yangu.
Sijali kakaangu.
Lazima nijali, nafsi yangu inaniuma sana kwa sababu kitendo nilichokifanyia ni cha ukatili. Hapaswi kufanyia binadamu yoyote.
Kwa tu sawa.
Nafsi yangu inaniuma sana. Laiti kama ningewakuta watu walifanya kitendo hicho, pangechimbika. Binadamu wamekuwa na roho za kinyama, wamekuwa wana huruma. Ipo siku. Sawa.
Sawa kaka. Sawa kaka.
Yeah. Baki na mimi wewe, mazoea yana tabu, nami nimekuzoea.
Kuna kitu kinaniuma. Kama binadamu mwingine hawezi kuwa na huruma mtu mwingine na kuamua kufanya kitendo cha ukatili namna hii. Pole sana Maria. Ila hawalifanya kitendo, nitawatafuta kwa njia yoyote, ama zao ama zangu. Dunia naiona mbaya, kila binadamu natamani mchukie. Mimi ndo naonekana sina bahati kwenye hii dunia, kila kitendo kiovu nafanyiwa mimi tu. Ninajikuta nabeba mateso ambayo sio ya kwangu, naishi maisha ambayo sio ya kwangu kwa sababu ya binadamu.
Usiondoke, yeah. Baki na mimi wewe, mazoea yana tabu, nami nimekuzoea.
Weda Sabla.
Abe.
Hivi Margaret kwanza unamjua?
Margaret yupi?
Bwana Margaret huyu nani huyu? Mpangaji mwenzangu yule mdogo wake. Nani si Sauda sijui.
Ah, namjua. Kafanyaje?
Anaokota machupa.
Wewe.
Wallahi nakwapia. Huo mguu unaotoka nao kuja hapa kwako. Nimekutana naye hivi face to face. Anaokota machupa nakwambia usoni sizi kapauka.
Usiniambie. Kumbe yule dadake hivi hana akili yule kumbe.
Tena hana akili sana.
Mungu wangu.
Ehe, nani hana akili? Kwa unatoka kwako huko unakuja hapa kwa maneno ya umbea, si ndio?
Kwa hiyo unaamua nini?
Nataka kama unavyotaka wewe. Na wewe unashinda kukaa kwako unakuja hapa kwa ajili ya mambo ya watu, si ndio?
Wewe umetoka tu huko. Hata hujui hapa tunaongelea nini? Wewe unafikia tu kubwata.
Kwa hiyo mimi sina akili, si ndio?
Ndio una akili, huwezi kumwacha mdogo katika hali ile. Wewe unataka nini?
Jamani, jamani nyinyi.
Wewe bonge. Wewe msigombane jamani. Vipi? Wewe bwana unanichana vile nyama zako za uzembe. Ndio zimefanya kitu hayo kwa taarifa yako.
Wewe nyamaza basi. Shoga yangu sema tumebambwa mwenzangu.
Ai bwana umbea suna.
Yeah. Baki na mimi wewe. Mazoea yana
Vipi bibi wewe? Unaumwa?
Bora hata ningeumwa ningejulikana mmoja.
Shida nini sasa?
Mapenzi yatakuja kuniua shoga yangu.
Na atakuwa kweli kwa ninavyoona mimi, kama sio leo kesho tunakuzika mbwa hiyo. Na kimetokea nini tena? Usiniambie umepiga mtu tena.
Yaani hapa nilipo nimechoka akili na roho.
Ushauri wangu mimi ndio huo, kama shoga yako. Tumia akili, wewe kaa chini, tafakari, jiangalie. Lakini kwa staili hiyo ndugu yangu, nakuona kama yani vile unaenda jela ile pale.
Sawa, ushauri wako ni mzuri, nitakufanyia kazi.
Haya, mimi sikai toka zangu huko, kwanza nimpitie chizi mwenzangu, ndo nakuta hapo umekaa umepooza kama ugali wa juzi.
Haya, karibu tena.
Haya.
Yeah. Baki na mimi wewe. Mazoea yanata.
Vipi ndugu yangu?
Kama kawaida.
Unakuja mjengoni au sio?
Kama unavyojua.
Sasa ndugu yangu, mteja wako mwanangu ana wiki sasa hivi apokei simu zangu, ajibu test.
Ndio.
Tena simu yake kuingia kwenye simu yangu wala test.
Yeah.
Yaani kinaniumiza sana kichwa kwa kitendo. Sasa nahisi kwamba kuna mtu ambaye yupo naye. Yaani kwa kitu nahisi yani.
Wewe kama yeye mwanangu unataka tufanyeje?
Hapo ndio kitu ambacho nilikuwa nikitaka. Kwamba vipi? Naomba umfuatilie.
Kumbe ni hilo tu. Kuna lingine?
Naomba umfuatilie chochote ambacho utakachokiona kibaya, naomba unipe majibu chapu sana.
Basi mimi ndugu yangu nikutoe hofu kwenye swala kama hilo. Wewe usiwaze.
Ndio.
Yaani mimi kuanzia dakika hii nitaanza kumfuatilia afu nitakuwa nakupa majibu yoyote.
Uhakika au si?
Uhakika.
Nakuaminia jeshi langu.
Na poa basi ngoja mimi sogea au si?
Au sio? Poa poa.
Poa poa.
Mimi nipo hapa ndugu yangu na mawazo yangu bwana.
Baridi mwanangu.
Yeah. Baki na mimi wewe. Mazoea yanata.
Dogo vipi?
Fresh.
Mwanangu makopo ndugu.
Hii kilo 3.
Sawa.
Kilo 3 inakuwa 900.
Tisa.
Yeah.
Sasa siongezee mimi baki iwe buku ndugu yangu. Saidie bwana, mimi kesho tutaleta mengine mengi.
Basi poa.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Poa.
Sawa.
Yeah. Baki na mimi wewe, mazoea yana
Mage, siku leo imekuwa siku mbaya sana. Huwezi amini, makopo yangu na ya kwako pamoja na kuyachanganya nimepata kilo 3 tu, kwa maana kila kilo ni shilingi 300. Nimepata 900. 900 kiasi kwamba haitoshi kufanya kitu chochote. Hatuwezi kununua ugali, hatuwezi kununua hata wali. Nilichofanya nimemuomba yule anayepima niongezee 100, angalau 1000. Kwa hiyo naomba chukua hizi 900. Mimi nabaki na 100 inanitosha. Kanunua kandoo. Fanya kile unaoliweza angalau upate chakula ili siku ipate kuisha. Kama utaenda kwa mama ntilie yoyote, utamuomba akupe angalau hata ugali wa 900, ama utamuomba 100 utampelekea.
Lakini sasa unanipatia yote.
Mage, nimbakiza shilingi 100 hii hapa. Hii 100 mimi nitanunua kandolo. Nikishakunywa maji nitapata nguvu, endelea kupambana. Ni mtoto wa kiume. Sawa?
Lakini tungenunua hata miogo.
Hapana, wewe nenda tu, mimi nitajua cha kufanya. Sawa? Nenda tu.
Hapana, usiseme hivyo.
Hapana, wewe nenda tu, mimi nitajua cha kufanya. Sawa? Nenda tu.
Basi sawa, ngoja nikaangalia chochote kitu.
Sawa. Pole.
Sawa.
Sawa. Ee Mwenyezi Mungu, kwa mimi na mkosi gani? Au mimi na bahati mbaya gani? Kupambana kote na kosa hata hela ya kula. Mimi nimemkosea nini Mungu?
Mimi wewe mazoea yana
Kaka, hebu amka kwanza. Vipi, nini shida? Eh? Kaka, nini shida? Nini shida kwani kaka yangu?
Njaa.
Njaa? Mmoja nakufanya uwe hivi. Pole basi, sasa nikakupa chakula ule, sawa? Sasa ukakae pale hapo barabarani. Jitahidi uinuke. Jitahidi basi, mimi siwezi kuinuka peke yangu.
Basi. Megeuza chini.
Haya, kula.
Magi. Magi.
Baby, usiondoke, yeah. Baki na mimi wewe, mazoea yanatap, nami nimekuzoea. Baby, usiondoke, yeah. Baki na mimi wewe, mazoea yanatap, nami nimekuzoea. Baby, usiondoke, yeah. Baki na mimi wewe, baby, usiondoke, yeah. Baki, baby, usiondoke, yeah.
Karibu shoga yangu.
Asante za hapa.
Ah, tunamshukuru Mungu kwa kweli tuko salama tu.
Mambo mengine.
Ah, alhamdulillah kwa kweli. Afu leo vipi leo? Leo sio siku ya kazi?
Udugu kwa kuzima data. Leo si Jumanne, mimi Jumanne waga nafungua huko.
Ah, okay, leo Jumanne. Ah, jamani mambo ni mengi.
Yaani udugu wangu unajizima data.
Salama.
Salama. Vipi ndugu yangu? Mbona naona kimya hapa vipi? Kuhusu Margaret sijamuona tangia nimekuja.
Sijui kinasubiri nini.
Sasa kwa nini mtu asikae chini kama hata kama kamkosea, kwa nini mtu asikae chini akayamaliza?
Hayo dada najua wewe.
Mwenzangu, sio kilichonileta. Maana ila vikoba kesho kutwa sina. Udugu ndo nimekuja kukupanga mapema unifai udugu wangu.
Mambo yangu makubwa. Tuombe Mungu.
Basi tuseme inshallah.
Kwa kweli tuombe Mungu. Amina. Ah, mimi mwenyewe nilikuwa natoka hivi. Nataka unajua mida ya jioni jioni.
Robi, vipi mbona hivyo? Eh? Mbona hivyo umeumia jamani? Nini kimetokea? Mbona umeumia hivyo? Nini shida?
Hamna, niko sawa.
Upo sana wakati unakuwa umeumia hivyo. Asemaje upo sana wakati umeumia kama hivyo? Unajua unanichanganya, sikuelewi. Kwani imekuwaje? Hebu niambie kwanza. Imekuwaje kwani?
Dada yangu, hivi unavyoniona mimi ndo najiona niko sawa kutokana na hali yangu.
Unajua sisi ambao tunaokota makopo haya tunaonekana kama wezi. Unaweza ukapita sehemu unaokota makopo, tena sehemu zingine unaomba kabisa, jamani, haya makopo yana kazi, lakini kwa sehemu zingine unapita watu wanakuitia mwizi, unaona. Lakini maskini ya Mungu, hata tabia ya udokozi hauna. Kwa hiyo inakupelekea mwisho wa siku unapigwa. Unaona?
Ah, nitakwambia umepigwa, si ndio?
Ndio.
Jamani, pole, lakini sijaumia sana.
Sana dadangu.
Twende hospitali kwa ajili yangu.
Dadangu, unajua hata kama nikisema nimeumia kutokana na hali yangu, mpaka niokote haya makopo ndo nipime nipate hata angalau chakula, siwezi nika survive.
Usijali, mimi nitalipa.
Kweli.
Ndio, sio nikwambie kitu Robi. Afya yako ni bora sana kwa upande wangu kuliko hata hizo hela unazoongelea. Nakuomba twende. Please, inuka twende hospitali.
Baby,
Inuka twende. Twende, inuka twende.
usiondoke,
Pole, jitahidi pole pole.
baki na mimi wewe.
Twende.
Mazoea yanatabu, nami nimekuzoea.
Shida yote naipata hii, angekuwepo Mage hata singepata hii shida yote yani. Hata sijui nafanyaje yani. Sabuni yenyewe imeisha, sijui kama hizi nguo zitatakata, hamna mtu wa kumtuma. Afue hivyo hivyo. Una hili nguo kila siku anavaa, kila siku anavaa nguo hata haipumziki. Nguo tia kwenye begi hata siku moja basi, ikaekae na yenyewe nguo ing'ae. Kila siku nguo kwenye maji. Nishachoka mimi kuifua hiyo nguo. Nguo zenyewe chafu. Hii sabuni itatosha kumaliza nguo zote hizi jamani. Huu ndo maskini tayari ushafika. Mimi hata mtoto atatokea hapa ni mtume. Kuna nguo kila siku inavaliwa, kila siku inavaliwa jamani. Mimi nishachoka kuifua kila siku.
Dada yangu, sijui hata nifanye nini au nikupe nini kwa msaada wako ambao umenipa. Binafsi nasema asante.
Usijali Robi, binadamu tumeomba kusaidiana. Halafu kingine, pale unapojaliwa kitu kidogo inabidi umsaidie mwenzako ambaye hana. Kwa mimi naona tu kitu cha kawaida. Usijali kuhusu hilo.
Nashukuru sana. Sijui nitakulipa nini kwa wema wako huu.
Mbona cha kunilipa kipo?
Hivi dada, kwa maisha yangu unayoyaona hapa kweli mimi unahisi mimi na kitu cha kukulipa kweli hapa?
Tena yani kwa upande wangu ni kikubwa sana. Yaani kina umuhimu sana kuliko unavyofikiria.
Kitu gani hicho?
Unaweza ukanipa upendo wako. Robi, nakupenda sana.
Sawa, nimekubali. Mage,
Basi ngoja niwapishe.
karibu.
Baadaye.
Haya, poa.
Yeah. Baki na mimi wewe, mazoea yanatap, nami nimekuzoea baby, usiondoke, yeah. Baki na mimi wewe, mazoea yanatap, nami nimekuzoea baby, usiondoke, yeah. Baki na mimi wewe.
Kaka za asubuhi bwana.
Salama, karibu.
Yaani vipi?
Safi, karibu.
Hivi yule binti ambao huwa nazunguka naye kwenye mzunguko wangu siku mbili hizi hajapita hapa?
Kweli nina siku kama mbili tatu hivi kweli simuoni kwa maeneo haya. Vipi, kwani kuna station yoyote ile?
Bana, tatizo hakuna, lakini sio kawaida yake kukaa siku mbili hajarudi sehemu ambayo tunakaa pamoja.
Kwani nyumbani kwao kulikuwa pajui?
Nyumbani kwao au mimi bana sipajui, ila najua kwa sista yake.
Basi inabidi ufanye utaratibu ufike pale kwa sista yako ukaweze kumuulizia upate uhakika zaidi.
Lakini alisema yeye kwa sista yake hataki kurudi tena. Sasa hapo nipo najiuliza maswali, hivi inawezekana kwamba amerudi kwa dada yake?
Sawa, ujue damu ni nzito kuliko maji.
Okay, sawa. Inabidi niende kwa dada yake. Nitafanya hivi.
Basi pole, karibu tena.
Basi poa ndugu yangu. Hapo hapo.
Hodi.
Karibu.
Sasa hizi.
Salama, vipi hali?
Safi kwema.
Kwema tu, karibu.
Ah, asante.
Ah, karibu tu kakaangu, nakusikiliza.
Okay, asante. Nishakaribia. Ah, nilikuwa namuulizia dadake Margaret, sio kama nimemkuta.
Dadake Margaret?
Yes.
Kwani wewe hujapata taarifa?
Hapana.
Ndiyo. Dadake Margaret kapeleka msiba huko kwao.
Msiba? Msiba wa nani tena?
Margaret kafariki.
Eh? Margaret nayemjua mimi au Margaret mwingine? Margaret nayemjua mimi au Margaret mwingine?
Huyo huyo mwokota makopo.
Hebu shemeji, acha utani basi.
Ndiyo kafariki.
Ah? Inawezekana vipi? Hebu shemeji, hebu acha utani basi shemeji kwenye hili swala.
Sikutani kakangu. Margaret siku ya jana tu karudishwa hapa akiwa hoi bin taabani. Kama unavyojua kufa ni sekunde tu. Kwamba kufikia jioni msiba ukapelekwa huko, aenda kuulilia kwao huko.
Ah, Margaret.
Inawezekana vipi Margaret amefariki? Juzi tu juzi nilikuwa naye mimi nilikuwa naye Margaret. Sasa inawezekana vipi ambaye amefariki?
Jamani, hao wengine wanaokufa wanawezaje na huyu Mage yeye ashindwaje? Mungu akilipanga lake hakuna kulipangua. Pole sana kama alikuwa ni muhimu kiasi hicho kwako.
Hapana. Margaret mimi alikuwa msaada kwangu. Margaret ndo mtu pekee ameona thamani yangu.
Kaka samahani, kuna watu wamelala huko ndani, usianze kulia saizi hapo kaanguka bure.
Dadangu hujui. Haujui Margaret alikuwa na msaada gani kwangu maisha yangu mimi. Dadangu sio mimi nalia naumia.
Pole. Pole sana kwa kweli. Usije ukaniangukia hapa. Jamani, tafadhali. Hapa sio msibani. Naomba uende ukapate kulia vizuri. Kama utataka namba zake za simu sijui nini, kuna watu utawasiliana nao. Kaka tafadhali kakaangu, nakuomba. Usianze kuniangushia kilio hapa, kuna watu wamelala humo ndani, wakajua hapa kuna msiba bure.
Kumbe msiba ushasafirishwa huko mbali. Makubwa haya jamaa.
Mage. Mage.
Ha? Robi. Robi, basi nyamaza uniambie unalia nini? Mage kafanyaje? Mage amefariki? Mage huyu nimjua mimi au? Robi, Mage huyu ambaye nilikuwa nakuona naye au? Basi usilie Robi, mipango ya Mungu, basi nyamaza. Pole mpenzi wangu. Basi Robi usilie, ukilia mimi najisikia vibaya. Basi Robi, basi. Robi, basi nyamaza. Basi. Basi Robi. Basi Robi, basi nyamaza.
Baby, usiondoke, yeah. Baki na mimi wewe, mazoea yanatap nami nimekuzoea baby, usiondoke, yeah. Baki na mimi wewe, mazoea yanatap nami nimekuzoea baby, usiondoke, yeah. Baki na mimi wewe, mazoea yanatap nami nimekuzoea baby, usiondoke, yeah.